Wezi wa zaka ya Roho Mtakatifu. Unapotumia 10% kwa matumizi mengine, mkato, hukuletea laana. Nukta. Je, mshangao, mwanadamu atamwibia Mungu? Kiulizo. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Nukta. Lakini ninyi mwasema, mkato, tumekuibia kwa namna gani? Kiulizo. Katika zaka na sadaka. Nukta mkato. Kwa laana ninyi mmelaaniwa, mkato, taifa hili, taifa lote hili, mkato, kwa sababu mmeniibia mimi 1% ya 10 ya kitu ulichozalisha katika pato lako la kibiashara, mkato, kilimo na mifugo au mshahara, nukta mkato, na kutunzwa ghalani, yani kwenye hazina ya hekalu, nukta. Watu wa Yuda walishindwa kufanya hivyo, na kwa hali hiyo nabii anawashtumu kwa kumwibia Mungu, na anasema jambo hilo ndiyo sababu ya laana ya kushindwa kupata mazao ya nafaka, nukta. Kama watu watalipa zaka wanayopaswa kulipa kwa Mungu, mkato, yeye kwa upande wake atahakikisha kunakuwa na wingi wa mavuno na mafanikio, nukta. Mwizi wa zaka takatifu hulaaniwa laana ya umaskini, mkato, hata akipata pesa au akawa na mafanikio, Mungu huyapeperusha kwa sababu amekuwa mwizi jambazi, mkato. Hapana mahali pengine Mungu anamuita mwanadamu mwizi, ni suala tu la zaka na sadaka, nukta. Amina.
Amina.
Wengine nao wezi wamegeuza zaka
Amina.
kupa wajane,
Amina.
kupa watu wa barabarani,
Amina.
kwenda vituo vile waliotengeneza watu kulea watoto yatima.
Amina.
Jamani, tukatoe misaada,
Amina.
sio zaka.
Amina.
Zaka ni mali ya Mungu takatifu,
Amina.
yanatolewa kanisani.
Oh yes.
Hivi mnavyoenda kupa majambazi wa barabarani,
Amina.
mnatengeneza ukoo wenu kuwa majambazi.
Amina.
Hauna ukoo strong.
Amina.
Mjenge familia yenu ya baadaye,
Amina.
msijenge watoto wenu waje wateseke baadaye.
Amina.
Kile ulichopanda ndio kile kenye utakachovuna.
Amina.
John Grayson anasema
Amina.
kwamba ukicheza na nyani
Amina.
utavuna mabua,
Amina.
na ni kweli tutavuna mabua.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote piga makofi mazito.
Unataka vya Yesu,
Amina.
lakini formula ya kubarikiwa kwa Yesu hautaki kuifanye.
Amina.
Ukitaka moja mbili,
Amina.
usiruhusu hesabu.
Amina.
Pata formula inayotaka Mungu akubariki.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Leo fulani ananiroga, fulani fulani atakuroga.
Amina.
Vitu vilivyobarikiwa shetani huviogopa.
Amina. Amina.
Vitu vilivyo mikononi mwa Mungu
Amina.
shetani huwa anaviogopa sana.
Amina.
Shetani anamwambia Mungu,
Amina.
mali yote yaliyo mkononi
Amina.
nashinda kuyagusa kwa sababu ya mzingirwa na moto.
Amina. Amina.
Nikienda huko
Amina.
na kuyagusa.
Amina.
Na target ya shetani
Amina.
ni kukamata uchumi wa mtu,
Amina.
pato la mtu, maisha yawe duni,
Amina. Amina.
kusudi amtukane Mungu,
Amina.
kusudi ufanye vitu vya ovyo ovyo
Amina.
mbele za Mungu.
Amina.
Huko huko duni.
Amina.
Ni wewe mwenyewe wa kujitatua.
Amina.
Leo mwahidi Yesu huji kwa zamani.
Amina.
Chochote utakachonipa Bwana,
Amina.
nitakuwa mwaminifu wa kutoa zaka na sadaka.
Oh yes.
Hivi vitu vyako
Amina.
vimesinyia ni kwa sababu wewe ni mwizi.
Amina. Amina.
Mwizi. Mchoyo.
Amina.
Tapeli.
Amina.
Mwizi.
Amina.
Tumia asilimia kubwa.
Amina.
Wengine wanakuta mpaka wao wamelala.
Amina.
Sasa nimempa zaka yangu.
Amina.
Na wale maka wamisionari kutoka Ulaya.
Amina.
Walipotuletea Injili, walikuwa wanatupa zaka barabarani.
Amina. Amina.
Walituletea misaada.
Amina.
Ya madaftari, ya kalamu, ya mtumba, ya chakula.
Amina. Amina. Amina.
Sasa walipeleka hekaluni.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wakina mama piga makofi mazito.
Hata watu wengine wanasema hivi, mbona Yesu hakutoa zaka?
Amina. Amina.
Wajinga.
Amina.
Unajua maandiko haya.
Amina.
Siku moja
Amina.
Wafarisayo wakuu wa hekalu
Amina. Amina.
wamemfuata Yesu.
Amina.
Wewe haulipe kodi?
Amina.
Kwa sababu kipindi kile kulikuwepo kodi ya zaka ya hekalu.
Amina. Amina.
Akamwambia Petro, imestahili tulipe zaka.
Amina. Amina.
Wewe ziwani, samaki wa kwanza kukamata na ndoani, unaangalia mdomoni, muna dinari
Amina. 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 Amina.
moja uyalipe ya kwako na ingine unalipia mimi.
Amina. Amina.
Yuda alikuwepo, mtunza mkoba hakutaka kuchukua tu kuliko kwenye mkoba, alitaka akafanye kazi.
Amina. Amina. Amina.
Kile kipato kitakachopata kule
Amina.
ambacho nacho Mungu alichompa kule, wamtolee zaka ndani ya hekalu.
Amina. Amina. Amina.
Ile ni kodi ya hekalu waliyolipa.
Amina.
Wewe ni mtoto mzuri.
Amina.
Umwamini Bwana.
Amina.
Hii ada mama ulipia.
Amina.
Unilipia na zaka.
Amina.
Ndio masomo yangu yawe na subiri.
Amina.
Ndio akili yangu yawe na subiri.
Amina.
Watoto wengi wameandika shuleni.
Amina.
Ni wasomi.
Amina.
Leo ni walevi.
Amina.
Leo ni wazi. Leo wakumbuke wazazi.
Amina.
Kwa sababu hawakuwalipia zaka.
Amina.
Lipia mtoto wako zaka.
Amina.
Muende unapomlipia.
Amina.
Anapoenda alipiwe zaka.
Amina.
Mumeua watu.
Amina.
Mumevuruga msingi wako.
Amina.
Na hata sadaka mnakuja nao kanisani.
Amina.
Na mwakalizi sadaka.
Amina.
Angalieni juu waliokulipa. Mtamtuma Saint Maria.
Amina.
Mtamtuma Saint Francis.
Amina.
Huko huko Saint Francis analipia huko.
Amina.
Mjengeje mtoto maisha bora.
Amina.
Tulituma watoto tu. Leo wamerudi ni mabua.
Amina.
Leo wamerudi mabua.
Amina.
Tumekuwa watoto Malaysia, Singapore, India.
Amina. Amina.
Tukitumia gharama zetu kubwa sana.
Amina.
Lakini leo ni mabua.
Amina.
Kwa sababu watoto kimwili.
Amina.
Tuonekane kwa watu tumesimisha watoto wetu.
Amina.
Ingekuwa tumewakabidhi Yesu.
Amina.
Watoto wetu wangekuwa ni bora zaidi.
Amina. Amina.
Wewe ni mwaminifu kwa zaka.
Amina.
Ni mwaminifu kwa sadaka.
Amina.
Msidanganye watu.
Amina.
Oni namtolea kiwete pale. Hata mlango mzuri wa hekalu ya Yerusalemu.
Amina.
Palikuwepo na mtu kiwete.
Amina.
Hakuomba sadaka.
Amina.
Hakuomba zaka. Petro na Yohana na Yakobo.
Amina.
Kabisa
Amina.
wakamwambia wewe, tazama sisi.
Amina.
Fedha hatuna.
Amina.
Silva hatuna.
Amina.
Ila hiki tulicho nacho. Tembea.
Amina. Amina.
Unasema wanakuroga, nani atakuroga?
Amina.
Umejiroga mwenyewe.
Amina.
Wewe ulikuwa unamdanganya Mungu kama popo.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Mungu adanganyiki bwana.
Amina.
Wewe unapokaa na mali yako kaa nayo.
Amina.
Lakini utavuna mabua.
Amina.
Miaka inayokuja mbeleni utavuna mabua.
Amina.
Shetani analalamika sana.
Amina.
Huyu Yona, Ayubu,
Amina. Amina.
unamcha Mungu bure.
Amina.
Ni wewe ulimzingira
Amina.
na mali yake yote.
Amina.
Kama wewe Mungu ukiniruhusu tu Ayubu nikimgusa,
Amina. Amina.
nitakukashifu.
Amina.
Kwa maana Mungu alikupa mali yote ya Ayubu,
Amina.
mali yaliyozingirwa na Roho Mtakatifu
Amina.
hayapukutiki.
Oh yes.
Kanisa lililozingirwa na Roho Mtakatifu
Oh yes.
halibomolewi. Kama kanisa la mzee wa Yesu lingekuwa halina Roho Mtakatifu, lingekuwa limeshasambaratika.
Amina. Amina. Amina.
Kila kona limeshasambaratika.
Amina.
Linapopita kwenye ziki, linapopita kwenye shida, ndipo linapoongezeka kukua haraka.
Amina. Amina. Makanisa yote piga makofi mazito mazito mazito.
Ndipo Mungu ameinua vijana.
Oh yes.
Ndipo Mungu analeta shauku kwa vijana.
Oh yes.
Ndipo Mungu analeta shauku kwa watu wenye moyo kumtumikia kwa nguvu.
Oh yes.
Nilimwambia Edgar, mkoa wa Mbeya ni wa karibu kuliko mikoa yote Tanzania.
Amina. Amina.
Mimi Tanzania nimeitembea.
Amina.
Hakuna mkoa wenye ukarimu kama mkoa wa Mbeya.
Amina.
Kwa sababu mikoa yote mimi nimeitembea.
Amina.
Unaweza kuingia kwa mto usinywe hata maji.
Amina.
Lakini Mbeya sio hivyo.
Amina.
Ni wakarimu sana.
Amina.
Ni watafiti wa dini sana.
Amina.
Kwa sababu kila mtu kuna kanisa.
Amina.
Na wanaamini sana watumishi.
Amina.
Wakikuona na kasoro kadogo, unavuna mabua.
Amina. Amina.
Nikamwambia Edgar,
Amina.
utakuta wakarimu sana wa Mbeya.
Amina.
Wasije wakupeleka pale pawe kuna kitimoto.
Amina.
Kuna pale highway.
Amina.
Kuna kitimoto.
Amina.
Wakupeleke garden pale kula kuku iliyochomwa kwa kitaalamu.
Amina.
Hapo wana umeenda na maji.
Amina baba mzee wa Yesu.
Hapo wana Mbeya wamekukamata.
Amina.
Wakalononaka wafanya kazi.
Amina.
Wakimpeleka Mbeya.
Amina.
Kama hajaacha mke.
Amina.
Hata mrudia.
Amina.
Watampeleka highway.
Amina.
Wakisha mpeleka pale wakamwonyesha kahawa ya pale.
Amina.
Anaona kama iko peponi.
Amina.
Kama peponi.
Amina.
Lazima anajua hilo.
Ninajua vizuri baba mzee wa Yesu.
Tumepeleka watumishi wengi sana.
Amina.
Wakina Isaya.
Amina.
Wakewaliita kuku wa garden pale karibu na uwanja wa Sokoine.
Amina. Amina.
Kama garden pale ng'ombe
Amina.
wa Rift Valley pale Rift Valley.
Amina.
Wakukuze pale.
Amina.
Wakukuze kuku mapula.
Amina.
Ghana.
Amina.
Uzunguni.
Amina.
Miguu juu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote sema amina nzito.
Tusome.
Zaka ya Roho. Zaka ya fungu la 10 mkato, tena zaka yote ya nchi mkato, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi mkato, ni ya Bwana nukta mkato, ni takatifu kwa Bwana nukta. Kumbe zaka ya Roho Mtakatifu ni mali takatifu kwa Bwana Yesu Kristo, ni ndiye Yehova nukta mkato. Sadaka ya fungu, sadaka ya Mungu na zaka ya Mungu ni ibada mkato, ndiyo inayompendeza Mungu, yaani Yesu Kristo mkato. Hupenda sana matoleo yote ya aina mbalimbali nukta mkato. Zaka na sadaka ni nadhiri ya Bwana Yesu Kristo uliomwahidi maishani mwako nukta. Yakobo akaweka nadhiri akisema mkato, Mungu akiwa pamoja nami mkato, akinilinda katika njia niendeayo mkato, na kunipa chakula nile mkato, na nguo nivae mkato, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu mkato, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu mkato, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10, 10% ndani ya mabano. Zaka ni nadhiri ya Yesu Kristo mkato, sadaka ni nadhiri ya Yesu Kristo, ni ndiye Mungu pekee nukta. Amina.
Amina.
Zaka ya Roho Mtakatifu
Amina.
sio kwamba wewe ni nani.
Amina.
Ni ya mtu yoyote.
Amina.
Kila mwenye pumzi anatakiwa atoe zaka.
Amina. Amina.
Sio kwamba zaka ni ya wafanyakazi.
Amina.
Zaka ni ya mtu yoyote.
Amina.
Ndio nafsi ya Mungu.
Amina.
Ndio maana Mungu analalamika nini wewe?
Amina.
Majambazi, wabomoaji.
Amina.
Yakobo akasema, kama Bwana atanilinda, atanitoa, atanilinda, ninapoenda nisiumwe, nisife, nisikamatwe mateka, nikarudi kwa baba yangu ili jiwe nikamjengea Mungu hekalu.
Amina. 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 Amina.
Ndipo lolote atakalonipa nitamtolea zaka.
Amina.
Watu wamegeuza misaka kuwa zaka.
Amina.
Zaka sio kitu cha kuchezea Bwana.
Amina.
Zaka ni kitu ambacho cha heshima.
Amina.
Kama unacheza na zaka,
Amina.
utavuna mabua.
Amina.
Utakuwa sema baba yako Bwana alikuwa tu maisha mazuri.
Amina.
Toka fariki watoto wako wamekuwa wabaya.
Amina.
Usijione wewe, angalia vizazi utakavyoacha duniani.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Ili vizazi yako utakavyoitwa.
Amina.
Hakika mwakatoe.
Amina.
Utaendeleaje?
Amina.
Kwa sababu tumetingia watoto maisha mabaya.
Amina.
Kwa kuwajenga kwa Yesu.
Amina.
Ndio maana kwa familia.
Amina.
Kilimo
Amina.
wengine wanakuwa wachafu.
Amina.
Wengine wagonjwa.
Amina.
Unashangaa.
Amina.
Hiyo imetokea wapi?
Amina.
Aliyeleta ni wewe.
Amina.
Kwa sababu ujue formula ya kutoa zaka.
Amina.
Zaka ya Roho Mtakatifu ni
Zaka ya Roho Mtakatifu ni ipi? Sadaka na zaka ya Roho Mtakatifu ni ile unayotoa kwa uaminifu, mkato, utiifu, mkato, hofu, mkato, kufuatana na zaka ya fungu la 10 ya rangi mbalimbali. Nukta. Amina.
Tuendelee.
Zaka ya zambarau. Zaka hii ya rangi ya zambarau huitwa zaka ya kifalme na kikuhani, ndiyo Division 1. Nukta. Nao askari wakasokota taji ya miiba, mkato, wakamtia, mkato, wakamvika vazi la zambarau, mkato, wakawa wakimwendea, mkato, wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Nukta mkato. Yesu Kristo alitolewa zaka ya Roho Mtakatifu kama mfalme kwa sababu alivalishwa rangi ya kifalme. Nukta mkato. Mamajusi wakaingia nyumbani, mkato, wakamwona mtoto, mkato, pamoja na Mariamu mamaye, mkato, wakaanguka wakamsujudia, mkato. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, nukta mkato, wakamtolea tunu, nukta mkato, dhahabu na uvumba na manemane, nukta mkato. Maombi ya ufalme wa Mungu ya rangi ya zambarau ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nukta mkato. Nao wanamiliki juu ya nchi, nukta. Amina.
Amina.
Unaposemwa division
Amina.
ni zaka zambarau,
Amina.
ambapo hii zaka zambarau
Amina.
ni ya maombi ya kifalme.
Amina.
Wewe umekuwa mtoto wa mfalme,
Amina.
kwamba mtoto wa mfalme
Amina.
haguswi.
Amina.
Wakati alipozaliwa Bethlehemu Yudea,
Amina.
wafalme wenye heshima,
Amina.
ndio maana walipita mpaka kwa Herode.
Amina.
Hawakutaka kumuuliza mtu wa chini, walienda moja kwa moja kwa Herode,
Amina. Amina.
kwa sababu alikuwa ni mfalme mwenzio.
Amina.
Na unasikia na Herode na yeye anasema mwendeni mkamwone, mkishamwona mrudi hapa mniambie na mimi nikamtolee.
Amina. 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 Amina.
Zaka ya division 1
Amina.
ni maombi ya zambarau
Amina.
ambayo mimi ninayokuombea wewe,
Amina.
ndugu yako, maisha yako,
Amina. Amina.
juu utawale mataifa.
Makanisa yote piga makofi mazito.
Amen.
Amina.
Yesu anasema nitakuweka juu ya mataifa,
Amina. Amina.
ukiniheshimu mimi.
Amina.
Ila maombi ni mimi nakufanyia,
Amina.
ndio nikufikishe pale ninapotaka.
Amina.
Yana siku zao ya kukua,
Amina.
yana miko yake,
Amina.
na kusogeza jina lako kwako, na kukufanya kuwa mwana wa mfalme,
Amina. Amina.
na vitu vyako visiteketee,
Amina.
visiharibiwe, visirogeki, visiguswe, kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme.
Amina. Amina. Amina.
Sasa kuna watu wengine wanashangaa,
Amina.
mbona sisi hatutaji kwenye division 1?
Amina.
Anayetenda ningekuwa kuma hao wana ni wa division 1,
Amina. Amina.
niwaombelee maombi ya kifalme
Amina.
ya rangi ya zambarau, Nunua kipeperushi,
Amina. Amina.
itakutoa kwenye mabua.
Makanisa yote, hebu nyanyua kipeperushi chako juu namna hii. Nyanyua kipeperushi juu namna hii. Naomba tupige makofi mazito mazito. Kama una kipeperushi, nunua kipeperushi sasa.
Msemaji wa Biblia, hebu nisomee Ayubu. Leo nimependa sana shetani alivyolalamika.
Amina.
1:1, 9, 10.
Amina.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Ndipo shetani akamjibu Bwana mkato na kusema mkato, je, mkato, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Kiulizo. Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote mkato, pamoja na nyumba yake mkato, na vitu vyote alivyo navyo mkato. Kiulizo. Kazi za mikono yake umezibarikia mkato, nayo mali yake imeongezeka katika nchi nukta. Amen.
Amina.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa mkato, uyaguse hayo yote aliyonayo mkato, naye atakukufuru mbele za uso wako nukta. Amen.
Amina.
Shetani anaomba kibali kwa Mungu.
Amina.
Unipe majivuno ya Ayubu.
Amina.
Si mali iko mikononi mwako.
Amina.
Umeyaweka kuwa mali ya kifalme.
Amina.
Kama mali ya kifalme kuna mtu anaichezea?
Amina.
Kuna mtu ataenda kuchezea mali ya ikulu?
Hapana, baba mzee wa Yesu.
Utafunga kifungo cha maisha.
Amina.
Sasa Mungu anakutengenezea hazina ya mboria.
Amina.
Hazina ya kifalme.
Amina.